Mjini kuna biashara nyingi sana, kila mtu anatafuta ugali kwa njia yake. Kuna wengine wanatafuta ugali kwa njia ya kuwa wenyewe na kuna wengine wanatafuta ugali kwa njia ya kufanana na wengine. Yani let's say anatokea mtu kafanana na Michael B. Jordan, basi anakuwa anatamba kama Michael B. Jordan, au tuseme anafanana na Alikiba, anatamba kama Alikiba. Kuna huyu mmoja yeye anafananaga na Diamond Platnumz, na yeye watu wengi huwa wanamtumia, sasa comedians huwa wanamtumia kwenye vichekesho vyao. Wanampa uhusika wa Diamond, lakini kuna yule pia anafanana na Harmonize, kuna muda wanawashindanisha na nini, mambo yanakuwa mengi sana, na yote hiyo ni kutafuta ugali, lakini pia wapa burudani wa Tanzania, si ndio? Sasa Diamond Feki hatimaye amekutana na Diamond Original. Yani mtu katimiza ndoto zake jana, ujue. It's not easy. As you can see on that video, the man was so excited. Yani kukutana na Diamond aliona kama ametimiza ndoto zake, lakini pia Diamond hakuwa mtu mbaya bana, alionyesha love like yeah, tupige picha bana, tupige picha. Unajua, it's like yo, this is unbelievable. Is that true? Is that real? Oh man, let's take a memory here. So it was amazing. It was amazing kwa kweli kuona mtu kama Diamond Platnumz ana appreciate kwamba yo, you know what? My brother, you look like me exactly same way. Lakini pia huyu ni mtu ambaye alitumiwa kwenye ngoma ya Harmonize. Ile wanahitaji ile ngoma ambayo Harmonize kuna dongo ametupa kwa Diamond. Inaitwaje ile? Back in days kipindi kile anafanya video na Hanscana. Hanscana siku hizi yuko upande wa Diamond sana. Inaitwaje ile? Huoni ushamba? Yes, ushamba inaitwa ushamba. If you saw that video then you definitely saw the man. Yeye ndo amekutana na Diamond bana, akakutana na Diamond. It was his dream and dream came true. He met his, I don't know how to say it, soulmate or what, but yeah, wamekutana. Ngoja nitakuwekea hapo video walivyokutana, alivyokuwa anaongea na Diamond, but nitakuwekea sauti actually, video ndo hiyo hiyo. Nataka uniambie ni nani unatamani akutane na mtu anayefanana naye. Don't say Harmorapa na Harmonize cause they don't look alike. No, don't. Don't. Niambie tu mwingine, usiniambie Harmorapa na Harmonize. Itakuwa ubaya huo. Wewe niambie nani ambaye unahisi amefanana na mtu fulani alafu unatamani wakutane. Lakini pia Alikiba amewahi kumposti mtu alafu akamuita pacha. Oh my God, what a word. Anyways, drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Just like that, I'm done. Bye bye.
Sasa.